Katika kuhakikisha uchumi wa bluu unatangazwa na kukuzwa katika kisiwa cha Mafia ndani na nje ya nchi, hifadhi ya bahari Mafia imewashawishi watalii 171 na wafanyakazi 120 kufika Mafia ili kujionea mandhari mazuri ya kisiwa hicho. Watalii hao wameingia kisiwa cha Mafia na meli aina ya SH Diana fukwe ya Kisimani Mafia na kupata fursa ya kujifunza vitu mbalimbali ikiwemo vivutio vinavyopatikana kisiwa cha Mafia na aina mbalimbali ya ndege. Makame Kombo, Anastasia Mtwara, Josephine Mateo na Mohamed Ahmed ni miongoni mwa waongoza watalii na wacheza ngoma za asili kisiwa cha Mafia ambao wamepata fursa ya kuwaburudisha na kuwatembeza watalii hao. Wameeleza fursa walizozipata na kuiomba hifadhi ya bahari waratibu tena safari hizo kwani zinawasaidia kukuza kipato chao.
Tulikuwa na ugeni hapa Mafia wa meli kubwa ya SH Diana ambayo ilikuwa na watalii zaidi ya 100 ambao wamekuja bichi ya Kisimani Mafia kwa ajili ya kufurahi na kuenjoy utulivu wa Mafia Island. Wamependa, wamefanya walking tour, wamefanya historical tour. Kwa kifupi, wageni wamefurahi na wameipenda Mafia na wataitangaza zaidi zaidi na zaidi kwa utalii wa Mafia Island. Karibuni sana. Waendelee kuandaa meli nyingine zaidi ili tuweze kutangaza uchumi wa bluu wa kisiwani Mafia na kukuza utalii wa Tanzania kwa jumla.
Wametuita, tumekuja hapa na tumesesa ngoma vizuri na tunarudi vizuri, na wageni wamefurahi, na wageni wanapanda kwenye meli wanaenda kwao, na tunaomba waje tena, waje watufurahishe kama siku ya leo. Karibu Mafia, wageni karibu tena Mafia, watalii muje kutalia.
Kikundi ya utamaduni mtu kwao. Kuanzia leo tumekuja kuwaburudisha wageni kisiwani cha Mafia na Marine Park. Watu wamefurahi wote, Marine Park wamefurahi na wageni wamefurahi. Asante sana wageni. Naomba muje tena safari ya tatu tupate hela kama leo.
Sasa wewe mbona unaenda wapi?
Mimi ni mwongoza utalii Mafia Island. Sasa leo nimebahatika kukutana na wageni kutoka nchi tofauti tofauti ikiwemo Amerika, Russia na sehemu nyingine tofauti tofauti. Kwa hiyo tumefanya hatua fupi ya kuzunguka beach, tumebahatika kuona ndege tofauti tofauti. Kwa hiyo tour ilikuwa nzuri na nimefurahi kukutana na watu tofauti tofauti kwa sababu nimepata kutengeneza connection. Hii tour imeniwezesha kunikutanisha na watu tofauti, kwa hiyo nimetengeneza connection mpya ambazo ni nyingi. Kwa hiyo natarajia itanisaidia kwa siku za mbele. Kwa hiyo ni furaha na nimeshukuru kupata nafasi hii vile vile kuja kukutana nao.
Besta Msumange ni msimamizi wa hifadhi ya bahari wilaya Mafia, ameeleza namna walivyowapokea pamoja na wananchi walivyonufaika kwa ujio wa wageni hao.
Tumetembelewa na wageni 171 kutoka meli ya kampuni ya Mansori ikitokea Mombasa. Kwa hiyo kituo cha kwanza imekuwa ni Mafia, moja kwa moja kutoka Mombasa mpaka Mafia. Hapa wameweza kujionea mandhari ya Mafia ya kisiwa cha upande wa Kisimani. Wamefurahi kuona ngoma za asili na nani za ala kacha za Kimasai pia wamefurahi, na mandhari pia wamefurahia ya Mafia yalivyo. Na huko wameenda wengine kuogelea, wengine wametembezwa kuangalia mikoko, wamefurahi kwa ujumla. Na wananchi pia wengine matua guide wameweza kunufaika, wajasiriamali pia wamenufaika kwa ujio wa wageni hawa, na hata serikali pia imeweza kunufaika kwa sababu ujio wake unaingizia pato serikali.
Kutoka Mafia ni mimi Hadija Waziri.